Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ahibai fillah, ndugu zangu katika Uislamu, insha Allahu taala tunaendelea katika maudhui zetu ambazo zinazungumzia funga sunna zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan au katika sunna zinazopatikana katika funga. Istahabba alulamau an yuftira almar'u ba'da tahaqquqi ghurubi shamsi ala shay'in min at-ta'ami, wamependelea au wamependezesha maulamaa wetu wa Kiislamu, mtu anatakiwa afungue baada ya kuzama kwa jua. Afungue kwa kitu gani? Je, afungue kwa badia, kachori, afungue kwa kitu gani? Wamependelea kwamba mtu anatakiwa afungue kwa kitu ambacho hakijaguswa na moto au hakijapikiwa kwa moto. Akhdha mimma jaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu kana yufthiru ala rutubati qabla an yusallia, kwa vile kwa kuchukuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam au wameona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifungua kinywa kwa baadhi ya rutabat, baadhi ya rutab. Rutab ni katika aina ya tende ambayo haijaiva vizuri, kwa sababu hizi tende ziko aina tofauti. Kuna tende ambazo hazijaiva vizuri, kuna tende ambazo zishaiva vizuri, na kila tende kuna kabila lake. Kuna ajwa, kuna aina nyingi tu za tende. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendelea wakati anapofutari anachukua baadhi ya rutab, alikuwa akifungulia kinywa kabla hajaswali. Kama tulivyotangulia, kuna baadhi ya watu wanafungua, yani wanaenda kuswali kwanza, ikisha ndio wanakuja kufungua. Hii sio katika kudwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio katika kigezo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifungua mwanzo, ikisha tena ndo alikuwa anaenda kuswali. Kwa hiyo ikiwa mtu hajapata hiyo rutab, aina tende ya rutab, atafanya nini? Basi atachukua aina ya tende nyingine ambayo atakayoipata katika aina yoyote ile tende, basi ataifungulia. Ikiwa hajapata tende, japo kwa funda la maji, ikiwa mtu ana maji basi atafungua kwa maji. Wa fi hadha i'jazun ilmi, na katika hichi tulichokizungumza, yani mtu kufungua kwa maji au tende, kuna i'jaz ya ilmi, yani kuna muujiza wa kisayansi, muujiza wa kisayansi. Thabata tibbiyan anna sukar wal ma huma awwal ma yahtaju ilayhi aljismu inda al-iftar. Imethibiti kitaalamu kidaktari kwamba mtu pale mwanzo tu anapofungua anahitaji kitu gani? Anahitaji sukari na maji, anahitaji sukari na maji. Kwa hiyo mtu akichukua tende kashaingiza sukari katika mwili wake. Kwa hiyo ikiwa hajapata tende, hata mathalan glucose anaweza kuchukua akachanganya na maji ikawa ikamsaidia, kwa sababu mwili unakuwa umepoteza maji sana mtu anapofunga, na anapoteza maji na vile vile anapoteza chakula katika tumbo lake. Kwa hiyo mtu anatakiwa afungue kwa maji pamoja na tende. Akikosa tende atafungua kwa maji. Kwa hiyo tunawasihi ndugu zetu wa Kiislamu wasivamie tu katika mambo ya mchanganyiko wa vyakula ambavyo vimeguswa na moto. Mfano utakuta katika msikiti wameweka badia, kachori, sambusa, watu wanavamia katika vitu hivyo, wanakosa kile sunna ambayo ilikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunawakumbusha ndugu zetu wa Kiislamu watakapofungua wafungue kwa vitu hivyo. Haikatazwi baada ya hapo kufungua kwa vitu vingine, lakini mwanzo mtu anatakiwa atie maji pamoja na tende. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufundishe yale ambayo hatuyajui na atufahamishe ambayo yale tunayoyajua. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.